Yes, mtazamaji wa BonaTV, bado tuko hapa uwanja wa Uhuru na tumekutana na msanii Madee Ali. Habari yako brother?
Kwa mambo vipi?
Pole kwa msiba.
Pole na wewe pia.
Asante sana. Una labda mzee unaweza ukamzungumzia vipi kwa upande wako?
Ni moja kati ya zawadi ambayo tulikuwa tumezawadiwa na Mwenyezi Mungu, na sio Tanzania tu, nafikiri hii ni Afrika na duniani kwa ujumla, kutokana na namna ambavyo ametuongoza, ameiongoza Tanzania. So ndo hivyo, ametutoka.
Ni vitu gani ambavyo labda vya mzee ambavyo wewe kwako unavikumbuka sana?
E bwana, mimi ambacho nakikumbuka na nashukuru kimeachwa ni masuala mazima ya barabara. E bwana, nakumbuka miaka ya nyuma tulikuwa tunateseka sana, especially sisi wanamuziki, unakuta una show tatu, una show Mwanza, una show Arusha, una show Dodoma. Lakini kutokana na miundombinu kipindi kile ilikuwa huwezi kufanya zote, inabidi ufanye moja. Lakini sasa hivi mambo ya barabara, yani mausafiri kwa ujumla, kuanzia anga chini, unaweza ukawa na show hata tatu kwa siku moja yani. Unaweza ukapiga show Dar es Salaam, unaweza ukapiga show Dodoma, then ukapiga show Arusha. So hivyo ndio vitu ambavyo kwa upande wetu sisi ambao ni wanamuziki tunavishukuru na tunamwombea aende sehemu ambayo itakuwa salama zaidi.
Kwa upande wenu wa wasanii, mzee mnamkumbuka kwa vitu gani hasa?
Ametuheshimisha. Mzee ametuheshimisha sana wazee wanamuziki, kutokana na namna ambavyo miaka ya nyuma wanamuziki tulikuwa tunachukuliwa kawaida sana, lakini kwa kipindi hiki cha karibuni, yani kwenye hizi awamu mbili, namaanisha awamu ya Kikwete na awamu ya Magufuli, imekuwa tofauti sana. Tunapata nafasi zile ambazo tulizokuwa tunakosa zamani. Unaenda kwenye ofisi ya serikali, lakini kutokana na wewe wanajua ni mwanamuziki, wanakuchukulia wewe muuni. Kwa hiyo unakuwa unakosa vile vitu. Lakini kwa kipindi hiki tumeheshimishwa yani. Imekuwa ni rahisi sana kufika kwenye ofisi yoyote ya serikali ukisema wewe ni mwanamuziki. Pia tumekuwa tunapata unafuu, especially kwenye malocation. Tulikuwa tunapata shida sana, labda unataka kwenda kushuti airport, unataka kwenda kushuti kwenye gereza fulani. Kuna taratibu sasa hivi tumewekewa, na yeye mwenyewe alitamka kwamba hakuna wasanii kuzuiliwa wanapohitaji kwenda kushuti sehemu yote, ni vile tunafuata tu taratibu. So imekuwa simple. So kwenye hivyo tunashukuru, yani tuko sawa.